Siasa za ukabila hapa Kenya huenda zikachukua muda mrefu kumaliza kasumba dhidi yake ambayo imesheheni kwa muda. Nyingi za jamii wakati wa uchaguzi huonekana kuunga jamii zao mkono, hali anayosema aliyekuwa seneta wa kaunti ya Machakos Johnstone Muthama huenda ikaporomosha maendeleo ya Wakenya.
But as long as we have this tribal galvanized ideas of I belong to so and so, this will never end.
Musalia Mudavadi and I have a covenant for our people.
Matamshi ya Muthama yanajiri kukiwa na mgawanyiko mkubwa hasa katika jamii ya Wakamba na Waluhya, hali anayosema Muthama imechangiwa pakubwa na wanasiasa.
And as Kamba community, we made a declaration that we stay together as one community and a Wiper Party.
Blame the leaders. And also, we blame Kenyans who are being led by the same leaders.
But as we go forward, we want to be able to give the good news to the people of the Mulembe Nation.
We are in Jubilee government and we cannot come out of the government.
Rais Uhuru Kenyatta anasemekana kutegemea jamii mbili kuu nchini kutoa kiti chake cha urais kando na jamii zingine.
Usitanganyike. Kenya hii, siasa ya Kenya hii ni ya ukabila. Upende usipende. Njoroge anafuata mahali kama huyu. Najua watu wametetemeka kwa sababu ya muungano ya Waluhya. Wale ambao walikuwa wanakuja wanadanganya Waluhya, wanawapatia kura, wakishapandishwa pale juu kwa mti ya matunda, wanakula, wanakiangalia chini, wanaanza kutucheka.
Katika upande wa magharibi, viongozi Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamedhihakiwa katika juhudi zao za kuleta jamii pamoja baada ya Raila Odinga kuwatema.
So anybody who is trying to talk about Western or Lower Eastern or Central or Rift Valley or Nyanza or wherever is wasting his time. Solution, we need two political parties.
Luhyas are in millions. How will they go to support Wetangula, who has failed to support only to manage 20 senators?
Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.